Naye boti moja na tukatoa tangazo. Tulikuwa tunaomba Mungu kuhakikisha Sunderland apite kwenye hii tenda, na Mungu kajalia yote kwa yote. Unajua kila kitu anapanga Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza kupa majaribu kwanza, anakutizama utakuwaje. Kwa hiyo tulipata majaribu madogo kuhusu jezi, sasa tumesimama kwenye jezi. Ndio tuwaaminisha watu kwamba Simba Sports Club ndio klabu kubwa Tanzania. Hii jezi umeiona ilivyotoka ubora wake. Watu walijaribu kutaka kuona. Azam walisema amejitahidi, lakini wakasema watasubiri Simba. Sasa hivi kila mtu unaona hicho king'ora kimepita hapo chini. Bado watu kwa jezi ya Simba imepostiwa, king'ora kinachukua watu ambao wana uchungu kuona hali mbaya na nini. Kwa kweli tunashukuru yote kwa yote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na wewe ni shahidi mwandishi, unaona watu wanaondoka kistaarabu hao. Wapelekee kamera uone. Hakuna kelele, hakuna vurugu. Watu wanatoka kistaarabu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Yote kwa yote, endelea na kazi. Tunawashukuru waandishi wa habari kwa kazi mnaoifanya kubwa. Ni kazi kubwa mnafanya kwa promote timu yetu. Yote kwa yote tuungane, tujenge Simba moja. Na wahakikishia kwamba mara yetu wafanyia mambo makubwa wana Simba wote. Tutafanya mambo makubwa sana. Na mara hii bahati nzuri kama mlivyoambiwa, hakuna ndondokea. Hakuna ndondokea. Wanaume wanakuwa wanaume, ukipigwa nje. Hakuna ndondokea. Kwa hiyo ukichukua wachezaji wako wale wanaitwa sijui nini, mwisho wa siku unakuja kuaibika wewe.
Kwa jezi hizi unavyoziona, kwa wana Simba na mashabiki wenzio watarajie nini? Kwamba je, ni mwanzo mzuri wa Simba kuelekea 2023 2024?
Hilo ni jambo lisilofichika na watu wote wanajua. Kama watu wameweza kusema mchezaji wao kaibiwa airport, watakuwa na comment kwenye jezi, watakuwa na comment kwenye usajili. Yote kwa yote, mimi nakwambia jezi ni mzuri na klabu imesajili vizuri, halina ubishi, halina utata hilo. Wewe mwenyewe ni shahidi, nimekuona wananunua wengine jezi, wewe unacheka. Nikajiuliza huyu mwandishi ni mnyama nini? Nikajaribu kukagua, lakini nikaona kwa vyovyote una vimelea vya Yanga, ila una jinsi ni kazi imekuita hapa. Tunawashukuru kwa kufika kama kazi yenu, na tunawaahidi mambo mazuri. Tunawaahidi mambo mazuri. Wana Simba wasiwe na wasiwasi wakasikiza porojo. Hii jezi imekwenda Kilimanjaro sio kwa kubahatisha. Hapa tuko na mzee wa kumwaga maji. Unamwona alivyoniiga? Mzee wa kumwaga maji. Hebu naomba nipige kwanza. Maana hiyo ndo kampuni yangu.